Mabibi na mabwana, ninafahamu watu wachache katika Biblia ambao walikwenda zaidi ya mipaka waliowekewa. Na kwa kawaida wale walioenda zaidi ni wale walioandikwa katika Biblia na wakaweza kuleta impact katika maisha ya watu. Na mimi ninataka asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu, Mungu akusaidie kwenda zaidi ya mipaka ya wanadamu waliokuwekea. Biblia inasema walipokwisha kumuua Yesu, waliweka mpaka, wakaamini hawezi kuondoka, wakaliweka jiwe kaburini, wakalitia muhuri, lakini wakaamuru pia na kaburi lilindwe asije akatoka. Na wakaamini ya kwamba mpaka hapo walipomweka hawezi kutoka. Lakini Biblia inasema alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma ilipokuwa inapambazuka, ndipo Kristo Mwokozi alipoondoka katika mipaka ya wanadamu. Tunamwamini mtu yule ambaye alishinda mipaka ya wanadamu na mikono ya Wayahudi. Na mimi nataka nikuambie, ikiwa tunamwamini yeye, hii mikono ya wanadamu wa leo hawataweza kukuzuia. Watu wachache wangesema amina, alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka. Ni maombi yangu asubuhi ya leo upate neema ya kushangaza ulimwengu. Na mimi ninafahamu unaweza kushangaza ulimwengu utakapoanza ndani ya moyo wako kufikiri na kuhamua, kukubali na kuenzi na kuishi katika maisha ambayo uko kinyume na uko mbali na tofauti na yale ambayo wanadamu wamekuwekea mipaka. Wengine wanajua utaenda mpaka hapa, lakini hauwezi kuvuka hapa. Ni maombi yangu uvuke pale ambako walisema hauwezi kuvuka, na utavuka mapema kabisa. Oh my God, oh my God. Mapema kabisa. Mungu akupe neema ya kuvuka. Mpigie Bwana na makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Biblia inasema wana wa Yakobo wakamwambia, wakamshika Yusufu, wakamtupa katika birika, alafu wakasema tumtupe katika birika hili na tuone ndoto zake zitakuwaje. Na wakasema tutaona kama atafanikisha kufikia dream yake, tuone kama atafikia kwenye ndoto yake. Na mimi ninajua hasa makazini watu wanakuwa block, wanakublock, wanajaribu kuangalia tu kwamba atafikia hizo ndoto ambazo amekuwa akisema, atafikia kwenye yale malengo ambayo atafikia. Tuone kama atafikia pale, tuone kama Kristo tunamjua hawezi kwenda, tuone kama atakwenda afikie pale. Biblia inasema waliona. Na mimi nakuombea wale wanaofikiri, wanaosema tuone kama itatokea, waone ikitokea kwenye maisha ya kwako, waone. Maana wale waliosema tutaona ndoto zake itakuwaje ni wale waliokuja wakiwa na njaa, na walipofika Misri walimkuta akiwa waziri mkuu. Pale ambako walifikiri ndoto yake haiwezi kutokea, walikuta. Na mimi ninakuombea asubuhi ya leo, don't bury your dream. Usiizike ndoto yako. Usiruhusu wale watu wanaokuzunguka walio wengi ni waandaaji wa mazishi na ni wazikaji wazuri wa ndoto ulionayo. Lakini ninakuombea asubuhi ya leo, don't bury your dream. Usiizike ndoto yako. Ikiwa Yusufu hakuizika na ikawa hai, na wale watu wakaja wakaiona, watoto wa Yakobo wakaiona, wakajua kwa hakika huyu mtu ndoto yake ni hii, na wakamkuta kwenye nafasi. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akupe neema. Wale waliosema tutaionaje ndoto yake kama itatokea, waone ikitokea, na wakukute ukiwa na anwani, wakukute ukiwa na position, wakukute ukiwa mahali. Wako wapi ambao watu wananielewa asubuhi ya leo? Ninakutakia baraka za Bwana asubuhi ya leo. Mungu akupe neema. Usikubali fikra za watu, nafsi za watu, matakwa ya watu, uonevu wa watu, chuki ya watu, hila ya watu, makusudi ya watu yazike ndoto yako au yakulazimishe wewe kuzika ndoto yako. Don't bury your dream at all. Usiruhusu mazishi ya ndoto yako. Na kuna watu wachache hapa ambao wamekaa hapo kama wana wa Yakobo, Wakiangalia wanamwambia tutaona kama ndoto yake itakuwaje. Na mimi ninataka nikuhakikishie Mungu akupe anwani, kwa sababu yaliyoandikwa kwenye maisha yako yameandikwa na hakuna mtu ambaye anaweza kukuzuia. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, kila unalolifanya liwe sababu ya wewe kuinuliwa na kuendelea mbele. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Mabibi na mabwana, maisha ya usawa, maisha ya mfanano, maisha ya mana ndio maisha yaliyotawala. Na tunazo nchi nyingi katika bara la Afrika ambazo hazina sana sio waumini wa maisha ya mfanano. Lakini pia tuna baadhi ya nchi katika bara la Afrika ambazo ni waumini wa maisha ya mfanano, na misingi yake ni maisha ya mana, kwamba wote tufanane, wote tuwe sawa, wote tuwe hivi, wote tuwe hivi. Na ukiwa tofauti tu, hey my God, kwanza unaibua uadui wa kutosha, unainua jealous kubwa, unainua kupigwa na kushambuliwa, kwa sababu wote wanataka maisha ya mana. Yaani ile mana ya Musa kwamba wote ni maisha ya kula chakula kimoja, hivyo hivyo. Na haya yamezuia zile mindset, ule utashi, watu ambao Mungu ameweka vitu vya tofauti ndani yao wanauawa kwa sababu ya falsafa, kwa sababu ya falsafa pengine ya kinchi katika baadhi ya nchi za Afrika, na ninyi mnafahamu, sitaki kuzungumza sana, lakini ni moja ya nchi ambazo kuinua mguu uende inakubidi uwe na four wheel. Yani lazima uwe umeamua kuchizika, umeamua kwenda namna, yani lazima uwe umefanya maamuzi mengine. Maana yake unashambuliwa na uchawi kwanza, ngoma zinaenda kutafuta mahali pa kukumaliza kiuchawi, zinakukalia kikao, zinahakikisha yale maneno makali ya kukusemea, kukataa, ya kukupinga. Yani watu wakimaliza hiki kikifeli wanaanza na hiki, kikifeli wanaanza na hiki, ili mradi usiende, usije ukawa tofauti, ubakie maisha ya mfanano, maisha ya maana, maisha ya usawa. Ndicho kitu ambacho unakuta ni foundation saa nyingine ya kitaifa, unakuta ni msingi wa kinchi, yani misingi ya nchi imewekwa hapo kwamba wote tuwe sawa, wote tufanane. Hata hivi vidole havifanani. Hata ninyi mmezaliwa 10, mmezaliwa 5, mmezaliwa 7 kwenye nyumba ya baba yenu na mama yenu, hamtaka mfanane, na tukifanana hapata kuwa na tofauti. Yaani kama mimi ambavyo sijui kupiga gitaa, alafu wote hapa tunaishi maisha ya mfanano, hakuna mwenye kujua kupiga gitaa, na anayepiga gitaa nataka asipige. Hii inawezekana wapi? Haya ni maisha gani unaweza ukatengeneza hapa duniani ya namna hiyo? Lakini nataka nikuambie tu viungo katika mwili wa Kristo na tuna karama tofauti. Na mimi ninakuombea huo utofauti wako ujue kwamba una vita kwenye society. Na narudia tena, kwa bahati mbaya tuna baadhi ya nchi katika bara la Afrika ambayo misingi yake ni usawa na mfanano na maisha ya mana. Yaani hiyo ni foundation. You must break that foundation. Lazima uvunje ule msingi. Na ukiamua kuvunja ule msingi, ni lazima uhakikishe ya kwamba kama unataka kufanya vitu vyenye impact na kubreak hizo border, uwe umejipanga. Na asubuhi ya leo ninakutakia huo upako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo upako ambao ni upako wa tofauti, na Mungu akupe hiyo roho ya Yusufu na roho ya Daudi. Hatutaenda kwa mavazi ya Sauli, hatutaenda kwa mavazi ya mfanano, hatutakwenda. Maana kitu cha kwanza Sauli alichokifanya ni kumletea Daudi spirit ya mfanano. Vaa na wewe haya mavazi mliyavaa tangu juzi, mnatukanwa, mnapigwa ovyo, yaliwasaidia nini? Na mimi leo nayavaa kazi gani? Beba na hii ngao ni nzito, beba na huu mkuki ni nzito. Daudi akasema siwezi kwenda na vitu hivi, haya maisha ya mfanano, I don't like it, siwezi kwenda navyo. Lakini akasimama akasema nitakwenda kivyangu vyangu na kombeo la jiwe, na likaleta ukombozi. Na kuombea enenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninajua kuna watu wachache hapa ambao una uwezo mkubwa wa uwekezaji, una akili kubwa, una utashi mkubwa, lakini umesongwa na hiyo nguvu ya mfanano. Nguvu ya mfanano inakukreatia enemy, inakuinulia maadui mpaka usiwatarajia, mpaka kwenye nyumba mlikozaliwa, mpaka kwenye familia, watu wanainuka kinyume chako.
Lakini nataka nikuambie, hawakumweza Daudi, hawakumweza Yusufu, hawakumweza Danieli, hawakumweza Yefta, hawakumweza na hawatakuweza hata wewe kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wachache waseme amina. Nasema hawatakuweza, hata waroge hawatakuweza, hata wakae vikao vya wazi hawatakuweza, hata wakae vikao vya siri hawatakuweza. Na mimi nakutakia safari njema, enenda ukauone mkono wa Bwana. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache waseme amina, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.